Hey, what's up? Mambo vipi? Karibu katika channel yangu Erica Lulakwa ndo jina langu. Unasikia kuna sauti moja hivi ya maji inapita unasikia kwa mbali, sijui kama unaisikia. Lakini hapa nilipo nipo nikivuka hiyo barabara hiyo unayoona hapo mbele hapo, nikivuka tu kidogo nikaenda bahari hapo. So anyways, natumaini kwamba uko poa. Mi niko poa, namshukuru Mungu. Na hivi sasa nawasalimia nikitokea, naongea hivi nikitokea wapi? Naongea niko inaitwa sehemu inaitwa Nidona, iko Oregon. Anyways, kwa hiyo leo nilisema kwamba kwenye video zangu zilizopita iliyopita nilisema kwamba nitaongelea jinsi ambavyo watu wanaopenda kuja Marekani kuna njia mojawapo. Wewe kama una umri kati ya miaka 18 mpaka 26. Kwa pale unapokuwa umefanikiwa ukiwa na 26 unaingia katika nchi husika, basi unatakiwa na miaka 26. So 18 mpaka 16. Lakini unatakiwa uwe na adabu ya juu kabisa, adabu kubwa, heshima kubwa. Anyways, kuna kampuni inaitwa Au Pair. Au Pair, A U P A I R. Au Pair. Kifaransa hiyo. Ambayo ina kwa Kiingereza ni child care, alafu kwa Kiswahili itakuja nako nahisi itakuwa kama child care, matunzo ya mtoto na kulea watoto, lakini ndio hivyo child care. Kwa hiyo hii kampuni inachokifanya ipo kazini tokea I think miaka 30 sasa, inafanya kazi tangu miaka 30 iliyopita, wanaita Au Pair. Inachofanya inasaidia familia mbalimbali kutoka ulimwenguni kupata dada wa kazi au kaka wa kazi. Na hapa msije mkanielewa vibaya. Na hapa mshahara wao wanaolipa kama mtu ukifanikiwa ni kuanzia dola 15,000 mpaka 18 kwa mwaka. Lakini mpaka unapofanikiwa kulipwa hiyo dola 18,000, inabidi uipe hiyo kampuni ambayo imekusaidia asilimia ndogo fulani hivi, lakini wanachofanya wenyewe wanakuunganisha wewe na hiyo familia, wakiona kwamba kuna maswali utaulizwa, wakiona kwamba unafaa, mnaweza mkamatch, yani ile mkaoana. Ninaposema kuoa ina maana unaoana kitabia, yani kitabia ile kwamba basi huyu mtu tukimchukua huyu atafaa hivi na hivi na hivi. Wanaangalia mienendo yako ya nyuma na wanakupima mienendo yako ya baadaye inakuwa vipi. Kwa hiyo wakiona kwamba sasa mmeendana, mmeoana, yani kifikra na kimatendo, kitabia, kiadabu, kila kitu. Sasa hivi ndo wanaweza kufanyia mpango wa kuja, either wewe unachagua kuja kwenye western countries au kwa mfano unataka kuja Marekani au unaenda wapi, au unaenda Ulaya, inategemea unataka kwenda wapi. Kwa hiyo zipo nchi mbalimbali, watu, familia zinazohitaji dada wa kazi, kaka wa kazi, ili mradi kwamba wewe ukiwa na miaka kati ya 18 mpaka 25, 26 na uwe unafahamu lugha ya Kiingereza kidogo. Sasa kinachokuja sasa, kinachohitajika ni hivi, mahitaji. Kwa sasa hivi nilipiga simu kwenye kampuni husika hapa Marekani, wakaniambia kwamba kwa sasa hivi kwa Tanzania hakuna kampuni au hakuna agency ambayo inashughulikia hili swala, na wakaniambia kwamba niende kwenye website yao niangalie nchi ambazo kuna agencies, kuna kampuni ambazo zinashughulikia hili swala. Maana ukitaka kuapply lazima uende kwenye ile kampuni mne. Kwa hiyo unaweza ukafanya online, ila itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo wamesema kwamba mpaka mtu uweze kufanikiwa inabidi hiyo nchi husika iwe na hiyo kampuni katika hiyo nchi. Kwa hiyo kwa sasa hivi Tanzania hakuna. Na nikamwambia ni kitu gani ambacho kinahitajika ili kampuni iweze kuwa katika nchi husika. Wakasema kwamba inategemeana na matakwa ya wa nini, inategemea na matakwa ya walezi au ya wazazi, eh? Inategemeana na matakwa ya wazazi. Kwa sasa hivi nchi ambayo ina uhitaji mkubwa sana au watu wenye uhitaji mkubwa wanaohitaji watu no, demand kubwa sana ya sana sana naona ni dada wa nini, dada wa kazi, naona ni wakina dada, wakaka sijaona sana. Kwa wengi wao wanatoka Amerika ya Kusini, wanaongea Spanish, kwa sababu wazazi wa hapa sasa Marekani wanataka watoto wao wakiwa wadogo basi waweze kujifunza lugha ya Spanish kwa sababu ndo lugha kubwa sana sasa katika jimbo la California. Spanish au inakuja English, Spanish au Chinese. Kwa hiyo wanaangalia, je, nikimleta mtu aje kuishi na mimi humu nyumbani kwangu let's say kwa mwaka mmoja au miwili, ninataka mtoto wangu aweze kujifunza lugha fulani. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa Tanzania sijui kama hicho kitu kipo, lakini pia nitafanya utafiti pia niweze kuona kwa jinsi gani watu wanaweza kufanya hivyo, kama kutoka kuna familia ambazo zinahitaji watu wanaozungumza Kiswahili ili kuja kufundisha watoto wao. Kwa hiyo itategemeana. Sasa basi, cha kwanza ndio hivyo kwamba kama kungekuwa kuna agents ambayo ipo Tanzania inashughulikia hivyo vitu, ndio wenyewe sasa wangeweza kuangalia kuna wazazi fulani sasa wanataka Mswahili anaongea Kiswahili kutoka Tanzania. Sasa hawa nyinyi sasa ndo mna apply sasa kwenye hiyo agents, mnakuwa kuna applications zipo kule kwenye hiyo ofisi. Kwa hiyo wenyewe wakiangalia wanaona kwamba kuna familia fulani kutoka Ujerumani au kutoka California au kutoka New York au kutoka Washington wanahitaji dada wa kazi au kaka wa kazi anaongea Kiswahili. Kwa hiyo watakwenda pale kwenye files zao na wataangalia nani yupo. Kwa hiyo wataichukua familia, watakukutanisha na huyo mtu either kwa simu, then mtaongea, mkishaongea mkipatana, mkaona vitu kila kitu kiko sawa. Kuna vitu vingi ambavyo vinatakikana yani ili wewe kuweza kwene kupata nafasi na kuja hapa. Kwa hiyo watu wengi ambao nimeona wamefanya hivi, kuna wengi wametoka South Africa. Unakuta mtu ameweza chuo kikuu, degree yake ya kwanza, lakini anataka awe na exposure, anataka awe na yani apate uzoefu wa nchi nyingine, aweze kutembelea nchi nyingine, apate kuangalia watu wengine wanaishi vipi. Kwa hiyo anajua, anaamua kuchukua hiyo kazi ya kulea watoto. Kwa hiyo na wakipata hizo, kwa ukija hapa wewe unakuwa unaishi nyumbani kwa mtu eh. Ukiishi nyumbani kwa mtu unafanya kazi, kwa mfano unaamka asubuhi, unawatayarisha watoto, kama ni kuwaendesha kwa gari kuwapeleka shule unawapeleka, au kama ni kusubiria basi lije liwachukue pale, basi unafanya hivyo. Ukimaliza hapo na ule muda wa kutoka shule, either itategemea kama wanachukua basi au wanaenda kwa gari. Kwa hiyo baada ya hapo, baada sasa wenyewe wakishamaliza shule, wakishamaliza ile masaa ya shule, sasa wewe unatakiwa sasa wachukue watoto mwende nje sasa mkacheze kwenye sehemu mbalimbali za watoto kuchezea hivyo na vipi. Wanakupangia wenyewe tu wenyewe wanavyojua kwamba unatakiwa ufanye kitu kama hicho. Kwa hiyo baada ya hapo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Alafu Jumamosi, Jumapili unakuwa una nafasi wewe yani ule muda wa wewe kwenda kutembea, labda unataka kwenda kuangalia, labda let's say unataka kwenda downtown San Francisco ukaangalia mji uko vipi, unaenda unatembea, itategemea na wewe mwenyewe unataka ufanye nini. Basi kwa ukishafanya hizo shughuli na mshahara wako unapata ule mshahara sawa, unaweza kuwa huutumii, lakini ukawa utajua wewe mwenyewe unataka kuutumia vipi, lakini mwisho wa siku kuna asilimia fulani unaipeleka, unailipa ile kampuni iliyokusaidia, alafu ile nyingine ndio wewe utajua unataka kuitumia vipi. Kama unataka sijui kuwekeza kwenye nini au unataka sijui urudishe huko kwenu ulikotoka, vyovyote vile utakavyotaka utajua wewe mwenyewe. Alafu baada ya hapo, baada ya miaka 2 unatakiwa urudi kwenu, au kama sidhani kama kuna watu wanazamia, au labda kama utakuwa umepata chuo, labda unasoma afu ukahakikisha ukathibitisha kwamba umepata chuo unasoma, basi unaweza kukuacha. Lakini kabla baada ya hapo unaweza ukahamia tena kwenye familia nyingine, hubaki kwenye hiyo familia, unahamia kwenye familia nyingine watakaokuwa wamekutafutia wewe ume match nao, watakutafutia na utafanya hivyo. Kwa hiyo sasa hapa hivi nimekuambia tu ni kwa juu juu tu, kwa juu juu. Kwa hiyo nitakuja tena kama utakuwa na maswali, sikiliza hii hapa kwanza. Kama utakuwa na maswali niambie, nitayajibu na nitakujibu vizuri tu. Na hii hapa haina lele mama, ni kwamba kufuatiliwa, unafuatiliwa kweli. Na mimi ninavyojua sisi Watanzania tulivyo, tuna mambo ya mzaha mzaha inavyokuja hivi. Hizi kazi wanafanya watu waliomaliza chuo kikuu. Chuo kikuu mtu kamaliza mwaka wa kwanza, ile ana miaka yake ile bado 20 na kitu mpaka hajaenda mpaka 25, 26, anakuja na kazi zake hapa miaka 2 anamaliza, anarudi kwa, lakini tayari ameshapata uzoefu na exposure, na at the same time anakuwa ashatengeneza tayari kipato fulani ambacho ni kizuri. Kwa hiyo au pair hiyo ndo njia mojawapo. Kwa hiyo tu tuombe kwamba kuwepo na watu ulimwenguni ambao wanahitaji dada wa kazi au kaka wa kazi anayezungumza Kiswahili. Kuna wengine hawajali, mtu kama anaongea Kiingereza sawa, ili mradi tu kwamba wapatane.
Au wampate mtu ambaye kweli wanajua huyu kweli huyu atafanya kazi na ni mwaminifu na hana mambo ya chuki chuki, sijui vinyongo vinyongo, lakini vyote yani watavitafiti tu watavipata. Kwa hiyo tusije tukakaa tukajidanganya tukaita ile tabia zetu zile ambazo tunazo zile za kibongobongo zile. Kwa hiyo hapa hakuna mchezo yani. Hapa ukicheza yani imekula kwako. Hapa ukicheza yani imekula kwako, hamna chenga chenga wala nini. So anyways, nitaka niwaambie tu kitu kama hicho kipo kwa watu walikuwa wanataka kufanya nini? Kuja Marekani. Kuna hii hapo. Sasa kama wewe ni mchaguzi wa kazi unaona si nifanye nini nini, haya utajua wewe. Mimi nimekupa fursa hiyo hapo. Lakini mwisho wa siku inategemea kama kuna agents ambayo inafanya kazi Tanzania. Na kama hamna, niambieni, nitawaleteeni mimi. Nitakuja kuianzisha. Haina taabu. Eneo, asanteni sana. Angalia na clip na videos nyingine ambazo nimeshaziangalia, na kama leo nilishasema kwamba kuna video yangu ambayo nilizungumzia kazi ambazo hazihitaji vyeti Marekani, kwamba umekuja umetoa Marekani, la sasa umepata gari, unaweza kuingia barabarani ukaanza kutengeneza pesa, ili mradi tu basi, sio kwamba siku hiyo umetua, no. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo uweze kuendesha gari hapa, uwe na kibali na hivyo vitu kama hivyo, lakini hazihitaji mitihani, sijui watu 10, panel ya watu 10 wa kuuliza maswali upewe kazi, hapana. So lakini utahitaji driver's license na kibali cha kufanya kazi hapa, hivyo vinahitajika. Kwa hiyo kaangalieni hii hapa, nipeni maswali kama mnayo, nitawajibu kwa sababu leo nimeongelea tu kuwapeni taarifa. Okay? Alright. Tutaonana wakati mwingine. Asante sana, naendelea kunifuatilia. Oh. Okay.